Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 9 hadi 10 yake. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi 10. Tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivi mapendo ya Mungu yameonekana kwetu, kwa kuwa Mungu ametuma mwana wake wa pekee katika ulimwengu ili tupate uzima kwa yeye. 10 nasema hivi: haya ndiyo mapendo isiyo kwa basi sisi tulipenda Mungu, lakini kwamba yeye alitupenda sisi akatuma mwanawe wake kuwa upatanisho kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Leo tutazungumza neno ambayo inaitwa upendo. Leo tutazungumza neno ambayo inaitwa upendo. Upendo ni neno ambayo imebeba ulimwengu mzima. Hakuna neno ambalo linabeba ulimwengu mzima tofauti na upendo. Na adri katika amri zile ambazo Mungu ametuagiza, amri kuu katika amri zote ni upendo.
Amen.
Upendo ni nini? Upendo ni kitu ambacho unakiona ni cha thamani sana katika maisha mwako. Ndio kinaitwa upendo. Ni kitu ambacho unachoona hichi kitu siwezi kukipoteza, lazima nikishike na mikono miwili. Kama jinsi tulivyoshika kanisa lake la Bwana ni mchungaji wangu katika mikono miwili. Tunaipenda, tuwe na watu wengi, tusio na watu wengi, tunaipenda. Ina maana tunakiona ni kisasamani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Upendo ndio inajenga mtu kuonekana kama ni mtu mwema. Kama hauna ndani ya upendo, ina maana wema hauna nao. Na upendo ni kitu ambacho kinafunika maovu. Upendo ni kitu kinaonyesha kama wewe una nyota ya kung'aa. Upendo ni kitu ambacho kinaonyesha kama wewe ni mtoto mzuri. Upendo ndio inaonyesha kama wewe ni mtiifu. Upendo ndio unaonyesha kama wewe unaipenda ile kazi. Upendo unaonyesha kama wewe ni mtumishi. Upendo unaonyesha kama wewe unapenda nchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo ninabeba kila kitu katika ulimwengu wote huu. Katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Upendo ninabeba kila kitu. Ulimwengu wa kiroho, Yesu alitumwa aje kutukomboa sisi ili tuwe viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na vile vile katika upendo wa Mungu akatuma Adamu na Hawa katika shamba la Edeni ili tuendelee kupata kitu ambacho kitatufurahisha katika mwili wetu. Ina maana Mungu alitupenda zaidi kuliko sisi tunavyompenda yeye. Yeye alitupenda zaidi, ndio maana alituma mtoto wake wa pekee aje tukomboa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo unabeba mambo makubwa sana. Upendo unabeba mambo makubwa sana. Na kuna aina mbili ya upendo. Kuna kategori mbili za upendo ndio zinabeba ulimwengu mzima. Kuna aina mbili za upendo, zote ni upendo. Kuna upendo wa ubaya na B, na kuna upendo wa uzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaanza na upande mmoja, upande wa upendo wa ubaya. Mfano, mke wa Potifa alimpenda Yoshua ili amwangamize maisha yake. Sio kwamba alimpenda ataishi naye, hapana. Alikuwa anampenda ili angamize maisha yake. Hicho kitu ambacho kinaonekana wazi. Mfano wa pili, Delila alipenda Samsoni kwa sababu alikuwa na lengo lake binafsi. Huu ni upendo mbaya. Ni mifano ambayo nachukua katika Biblia na nitachukua katika mifano ya kimwili kwa macho ambayo tunayaona hapa. Huu wote ni upendo. Na upendo ambao wa Yuda alimsaliti Yesu, huu wote ni upendo. Ni upendo katika njia ya mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wao watu hawa walichukua kikosi chao ama katika dalili zao ama katika plani zao za mbaya kwa kuangamiza maisha ya watu wengine ili wafaidike kile kitu ambacho wanachotaka wao. Wote ni upendo. Wanasiasa leo wanaharibu katika miji mbalimbali. Kama vita ni vingi katika miji mbalimbali ni wanasiasa.
Kwa sababu upendo wao kupenda siasa ndio wanaingiza katika kuangamiza wanadamu, kufa wenye hawana hatia na kufa watu ambao hawakutarajia kufa kwa haraka, lakini kwa sababu maslahi yao binafsi wanaangamiza watu wengine ili kuendelea kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Huu ni upendo mbaya. Upendo mbaya unatengeneza mtu mwingine aangamie. Twende maisha ambayo tumeyaona katika macho haya ya nyama. Kabla sisi hatujaja katika mji wa Marekani, kulikuwa watu walikaa katika sehemu yao ya giza, wakaandamana sisi tusije katika mji wa Marekani. Wakatega mtego, wakanasa mtoto wangu wa kwanza, wakamharibu akili yake ili sisi tusije katika mji wa Marekani. Wakafanya mambo yale ambayo wanajua, mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi, ili sisi tusije huku katika mji wa Marekani. Wakafanya mambo yao ambayo wanajua wao, wakatengeneza mambo yao, lakini mwishowe katika yale mambo ambayo walitengeneza yaliwarudilia wao. Na kipindi mambo yalirudilia wao, wakaanza kutuita sisi ni wachawi, kwa sababu ukipanda mema na utavuna mema, na ukipanda mabaya utavuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amene.
Ni watu ambao tutengenezea mazingira mabaya, tuliingia katika changamoto kubwa ili sisi tuendelee kuangamia, lakini matokeo mwisho, kipindi tulifika Marekani, baadhi ya wale ambao walikaa katika vikao vyao vya kuangamiza maisha yetu wakatupigia simu moja kwa moja, mtumishi wa Mungu, maovu ambayo tulifanya kwa kuharibisha binti yako na kuharibisha maisha yako, tunaomba utusamehe. Tuliingia katika dhambi ambayo hatukuwa natarajia kama tunaweza kuingia katika dhambi hii. Tulikaa kabisa kwenye kikosi chetu, tukapanga plani ili tukuharibisha maisha yako na familia yako.
Iko live.
Lakini tulikuja kukaa. Kwa nini tulikuwa tunataka kuharibisha maisha ya ndugu yetu?
Hivyo tatuma ku tatuma ku
Hajawahi kutukosea, hajawahi kutufanyia chochote kibaya.
kama
Kwa nini sisi tulishirikiana kwa kuharibu maisha yake?
I mean TikTok.
Naomba unisamehe.
Wewe na kama on TikTok.
Naomba mnisamehe. Unisamehe kwa maovu yote ambayo nimekufanyia.
Tafuta kazi do.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Huruma.
Hiyo ni upendo wa njia mbaya. Watu wanakaa vikao kwa kuangamiza maisha ya mwanadamu mwingine. Huu ni upendo mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amene.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo baadhi ya wengi, hata watumishi wengine wako pale kwa kuangamiza watu wengine ili asiendelee kuitwa mtumishi. Mfano ambao niko tena wazi. Toka nilifika mji hapa Marekani, kuna ndugu yangu mmoja aliniona mimi akaanza kunioji mimi kama kituo cha polisi. Ndugu yangu, ilikuwaje uliokoka? Ilikuwa kuwaje mpaka wewe kuokoka? Nikaona swali lake kama vile ni ngumu kidogo kwangu. Mimi nikamrudishia swali, na wewe uliokoka okoka je na ukakuwa mchungaji je? Akacheka sana. Mimi niliokoka toka nyumbani kwetu Kalunja, na kule Kalunja nikuja niko mchungaji. Hawajanijibu swali langu. Nauliza hivi, wewe uliokoka okoka je na mpaka ukawa mchungaji? Kwa sababu niuliza ili niweze kukujibu, na unatakiwa unijibu kama jinsi ilivyo. Hakuwa ananiuliza katika njia nzuri, alikuwa ananiuliza katika njia mbaya, kwa sababu hakufurahiwa mimi kuokoka. Yeye maono yake ama kila, kuna watu ambao wapo katika Ukristo hawapendi watu wengine kuokoka, hawapendi watu wengine wabadilike, hawapendi wengine watoke katika tanuru la moto waingie katika nuru. Hao watu wapo, ni watu wengi katika makanisa wapo katika plani ya kuangamiza maisha ya watu wengine. Wanaonyesha upendo wa unafiki, wanaonyesha upendo wa kuumiza mtu mwingine. Nikamwambia jinsi ulivyookoka na mimi ndio jinsi nilivyookoka. Sina budi ya kuexplique explication kwako, kwa sababu maswali yako hayana msingi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo huu ni upendo wa njia mbaya.
What time is it?
Watu wengi sana hawana upendo wa dhati katika mafamilia, hawana upendo wa dhati katika makanisa, hawana upendo katika waamini.
Ask Derek what time is it? Ask Derek what time is it? Ask Derek what time is it?
What time is it?
Amen.
Upendo unakuwa chache, wachache ambao wanajua upendo, na wale ambao wanajua upendo wa kweli ni wachache, lakini wanapigwa vita katika kanisa.
9:34.
Watu ambao wanajua kumpenda Mungu na watu ambao wanamjua kumpenda Yesu ni wachache sana.